Mama Karobo analia machozi yale. Huo ndio muda mzuri wa kuyapata machozi, lakini siwezi nikapata machozi yake hapa mbele za watu. Ngoja tu nikae kimya.
Inauma.
Sikiliza, sikiliza wewe. Shen, sikutegemea kama naweza nikazaa mtoto shetani kama wewe. Mtoto una dhambi zote za duniani. Wakuja kumtesa na Bakarobo. Sasa nitakwambia. Lakini wewe, twende pale tukazungumza na wenzako. Tukifikia mwafaka hakutokuwa na tatizo. Lakini ole wako uyarudie yale ya unyanyasaji, na kuhakikishia tutabadilishana majengo ya serikali. Nitahakikisha unakwenda mochwari na mimi nakwenda jela. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Twende. Sikilizeni wanangu. Sisi sote ni binadamu. Na katika binadamu hakuna ambaye yuko mkamilifu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Napenda tu niwaambie kitu kimoja. Tuzungumze, tufikie mwafaka na tusameane. Turudi katika maisha yetu kama tulikuwa tunaishi zamani.
Umefurahi sasa, si ndio? Na kulia umefurahi?
Kufurahi nini Makarobo?
Hivi Bakarobo, ulifikiria nini? Huo ubongo wako uliutumia vizuri kweli wewe? Ukaamua wewe, mimi umeona kabisa nimeondoka zangu, nimerudi nakuta ushaondoka. Kwa hiyo ukaamua wewe upite kutangatanga majalalani kama kuku alokosa msaada, si ndio? Wewe mwanaume wewe, hivi kuna siku kweli utakuja kukaa sawa ukanielewa wewe? Unasababishwa natukana na dadako, unasababisha dunia mzima inanisakama, unasababisha mpaka babangu ananichamba, kwanza ananipiga mbele yako, anaona sawa tu, si ndio?
Sasa Makarobo, sasa hilo ni gubu ambalo lilipitiliza. Dada alikuwa hapa, rafiki yake Nasra alikuwa hapa. Hayo yote hujayaongea, ulikuwa unawachekea chekea, kumbe mnafiki. Sasa ulitegemea mimi nifanye nini? Mimi nimerudi nyumbani nikamkuta yule mwanaume uliyemuuzia nyumba ananiambia hii nyumba ni ya kwangu, ondoka, wewe haupo. Ningekusubiria vipi Mama Karobo? Na aliyekuwa tayari umeshamuuzia na yuko anafanya ukarabati wa nyumba yake. Makarobo, huu ni moyo wa shetani Makarobo.
Kwa hiyo ndio mmefurahi sasa. Kwa hiyo msharudi sasa, wazee wa kutafutiwa, ni watafutie msosi mle, nyinyi ni wapambanie kila kitu. Haya, kwa kuwa mnapenda kupewa, kwa kuwa mnapenda kutafutiwa, subirini niende nikawatafutie. Nyinyi walemavu wa leo, walemavu wa macho, walemavu wa masikio, msubiri mulishwe na Mama Karobo. Kwanza ushanichefua, ngoja niondoke zangu saa hizi. Ovyo.
Makarobo hao ni manyanyaso bana. Mbona wewe unanyasa nyasa? Si bora ungemwambia babako kwamba hutaki turudi kwako unaka. Makarobo. Karobo.
Abe baba.
Ameenda.
Ameondoka.
Ameondoka. Haya ni wanyanyaso, anatunyanyasa mwanangu. Si bora hata angekubali pale pale. Sio umemsikia? Nitaishi na Karobo mwanangu, nitaishi na baba yake. Kumbe alikuwa anatunafikia. Mungu wangu sasa. Kwa nini Makarobo amekubaliana vizuri na baba yake kwamba tutarudi kuishi vizuri? Lakini ghafla tu dadangu ameondoka na rafiki yake, amebadilika na hata siku haijaisha. Hapana, hii sio sehemu ya kuishi. Sio sehemu ya kuishi kabisa. Inabidi siku nikionana na dada yangu nimwambie dada tuhamishe mazingira yote tukaishi. Tutoke mbali na uso wa Makarobo. Akakaibilisi. Kama tunapotea tunarudi, tunapotea tunarudi, mwisho wa siku tutapotea mazima. Yaani inamaanisha tutakufa. Sasa ni bora nife mimi, mwanangu abaki duniani.
Baba.
Naam.
Ningejua tungebaki huko huko mtaani. Na Waswahili wanasema hivi, bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Ndio maana sipendi kukaa hapa. Unaonaje tungekaa huko huko?
Kwani Karobo,
Abe baba.
unapaonaje hapa? Pazuri eh?
Amna baba, nyumba yenyewe mbaya kama alikuwa anafugia kuku vile. Hata mvua ikinyesha tutasombwa na maji.
Kumbe baba ndo anatutukana hivyo.
Ndiyo.
Sio kama mama akajaumbwa na Mungu. Shetani naye aliumba viumbe wake.
Ndiyo.
Loi, uliuza hiyo nyumba kwa sababu ya makubaliano yangu mimi na wewe. Lakini cha ajabu umeuza hiyo nyumba ukapeleka pesa zingine kwa mganga, pesa zingine ukaenda kununua kijumba kile cha ovyo. Na ukaona haitoshi, umeenda kurudiana na baba Karobo. Huoni kama unanikwaza?
Lakini mpenzi wangu Fasheni, mimi sio kwamba nimefanya makusudi. Na unajua kabisa mimi babangu, huwezi amini, nimeenda pale nyumbani, nimepewa kipigo kama mtoto mdogo, nimepigwa fimbo mbele za mawifi zangu, walikuwepo watu kibao mpaka nikaanza kujisikia vibaya. Fasheni, unafikiri mimi ningefanyaje jamani? Na unajua fika mimi babangu ni mkali, ni mkali kama mbogo.
Unajua wewe unaongea ongea tu maneno yako, lakini mimi siwezi nikakuelewa. Siwezi nikakuelewa Loi, siwezi. Tuliongea vitu vingine na ulichofanya ni vitu vingine tofauti kabisa. Umekubalije kumrudisha baba Karobo kwenye mara ya mikono yako? Na wakati hatukuongea hivyo. Yaani mimi kwa kitu hicho hapana. Naona sasa tunakoenda unazidi kunizoea. Hawa sasa yanakuwa ni mapenzi ya mazoea. Mimi sihitaji mapenzi kama hayo. Mapenzi gani ya kipumbavu kama hivyo?
Sio hivyo mpenzi wangu Fasheni, na unajua kabisa mimi babangu ni mkali kupita maelezo. Yaani ni mkali, ni mkali, yani tutasema kama mwanajeshi sijui wa wapi. Amenitandika fimbo mbele za mawifi zangu, yani mpaka imeniuma. Na hakuwa ananilazimisha, ananiambiaje, usipoondoka na baba Karobo, yani haki ya Mungu nakuwa hapa hapa. Nikasema mimi nife tena hapa hapa mbele zao. Nikaamua niondoke na baba Karobo, lakini sio kwamba eti nimeondoka naye nampenda, au sio kwamba eti nimeondoka naye kwa mimi nimeondoka naye tu kwa sababu ya baba. Kaniambia na akaniambia nikirudia tena kufanya makosa, yuko tayari yeye aende jela, mimi niende monchwari. Sasa na maana nife tu kwa ajili ya vitu vidogo jamani, Fasheni.
Aende jela au wewe uende mchwani. Lakini kwa hichi hapa hata mimi mwenyewe mbona sijaafiki? Yaani wewe ufe? Haiwezekani. Sema umenikosea Loi. Hivi kwa nini kila siku wewe ni wa kunikosea mimi? Utajirekebisha lini? Okay, anyway, sawa. Mimi na wazo.
Una wazo?
Ndiyo na wazo.
Wazo gani hilo Fasheni?
Kwa sababu ili jambo sasa naona linakuwa linazidi kuletea utata. Na huyu baba Karobo kumuua ili swala limeshakuwa gumu. Unaonaje tumpe kesi aina yoyote ile, ili mradi tu babako wewe atupende sisi alafu amchukie baba Karobo.
Yaani Fasheni, ndio maana nakupenda mpenzi wangu kupita maelezo. Sasa ilo wazo ndio mzuri, na naamini wazo hilo moja kwa moja babangu atakubaliana na mimi na ataamini kila kitu. Nipo tayari kwa hilo wazo lako. Yaani ndio maana nakupenda kipenzi changu jamani, chokola nikukumbatie kidogo. Jamani Lazizi, mimi niko tayari kwa wazo lako.
Okay, sawa, tufanye hivyo.
Hamna shida basi kipenzi.
Haya, poa.
Tuondoke zetu Lazizi, nyungo mkarehini.
Kweli? Kwa hiyo unaniahidi tutafanya Sawa.
Tutafanya. Tufanye. Zo! Zojet!
Kibanio, abe. Habari?
Safi Zuu, mambo?
Salama tu za siku nyingi.
Mungu anasaidia.
Kwa kweli. Na sijategemea kabisa kukutana na wewe jamani.
Mwenyezi Mungu ndio ametukutanisha.
Na bora nilivyokutana na wewe Kibanio. Maana nimepiga simu zenu zote hazipatikani. Sio Lahasa, sio Nasla, sio wewe. Na sijajua kabisa hatima Bakarobo. Hivi mmemtafuta kweli? Maana mimi toka juzi ninahangaika tu kumtafuta na sijafanikiwa popote. Na sijui taarifa zozote kuhusiana na Baba Karobo. Na hapa nilipo nilikuwa moja kwa moja naongoza kwenda kwa Nupti ili tuendelee tu kumtafuta Bakarobo. Na nashindwa kuacha kumfuatilia Bakarobo. Yaani sijui ni kwa nini. Yaani roho yangu inakataa kabisa. Na nitahakikisha mpaka Bakarobo anapatikana.
Yaani swala la simu ni mambo tu ya mawasiliano. Sio ni mambo ya mtandao. Mtandao muda mwingine unafanya watu usipatikane. Ila habari nzuri kuhusu Baba Karobo, ameshapatikana.
Amepatikana?
Baba Karobo ameshapatikana na bado yuko mikononi mwa Mama Karobo. Tunaenda kudiscuss na Mr. Rahasa ili tuweze kujua tunamsaidiaje, maana mikono aliyokuwepo tunajua kabisa sio salama.
Sasa imekuweje? Amepatikana afu akaendelea kubaki kwenye mikono ya Mama Karobo. Mmesahau kama Mama Karobo ni mtu mbaya?
Story ndefu Zuu. Maana hata mimi pia nilipigiwa simu akiwa kwa mkwe wake na kaka yangu. Kwa hiyo ikabidi tuzungumze kidogo, yupo huko.
Anyway basi tunaweza tukaongozana.
Sawa, hamna shida Zuu, tunaweza kuongozana tu.
Nimekumbuka kwa sababu nilikuwa naenda kwa Nupti. Ngoja nikamchukua Nupti afu ndo tuje huko kwa Mr. Asa. Tukiwa tumeongozana wote.
Basi sawa, hamna tabu Zuu Jati.
Haya.
Yaani mmefanya makosa makubwa sana kukubali Baba Karobo arudi kwa mke wake Mama Karobo. Kwa sababu tuna kila aina ya ushahidi kwamba Mama Karobo ni mbaya kwa mume wake. Alafu nyie leo mnakubali eti Baba Karobo aende huko kwa Mama Karobo. Hivi mna akili timamu kweli mke wangu? Eh?
Lakini mume wangu, wewe mwenyewe si ndio ulitupigia simu ukasema sisi tutangulie kule. Tumetangulia tumemkuta Baba Karobo. Na sisi tulivyoona wewe unachelewa kuja, ndio maana tukaamua tuwasindikize mpaka kwao.
Sasa sikia, usiniambie kitu kimoja. Mimi siku ile nimewambia nyinyi nitangulie kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nahofia tunaweza tukachelewa kufika kule. Kwa hiyo nyie kutangulia kwenu itabidi mchukue maamuzi sahihi. Basi hata mngenipigia simu, hata sio mngenipigia, mngeniambia chochote kile, mngeniuliza chochote, eti mnakuja mniambia eti mmepeleka Baba Karobo kwa Mama Karobo. Hivi nakuingia akilini mke wangu? Yaani nyie mnataka tu matatizo yaendelee. Mimi najua matatizo tayari tushapata Baba Karobo yameisha. Labda tunaweza tukampeleka sehemu yoyote ile, tukampangia chumba, tukafanya hivi vyote. Sasa nyinyi yaani mimi sinashinda kabisa kuelewa jamani.
Mume wangu, huu sio muda wa kulaumiana. Hayo tuache yapite kwa sababu ndio yashatokea.
Sawa, lakini mke wangu vitu vingine itabidi uangalie. Kwa sababu unaweza kusema mimi labda sitaki kukusaidia, labda sitaki kumsaidia Baba Karobo, lakini sio hivyo. Mimi nina mpango sana kusaidia Baba Karobo, lakini vitu vingine vinachosha, vinachosha nakwambia. So, sawa. Poa basi. Twende nyumbani tukaongea nao kibanio. Tufikie mwafaka tujue tunafanyaje, maana ishakuwa tatizo tayari.
Basi twende nyumbani kwa sababu Kibanio tumeshampigia simu itakuwa kashafika nyumbani. Twende tukajadiliane tujue tunafanya nini kuhusu hili.
Twende.
Baba, ni muda sasa sijaenda shule. Na mama jana ulimuuliza kuhusu begi langu la shule.
Ndio nilimuuliza kuhusu begi lako mwanangu Karobo, lakini si unajua mama yako ni mgomvi. Alijibu vile ukiendelea kumuuliza mnaweza mkapigana. Kwa hiyo tusubiri akirudi, tutaendelea kumuuliza mpaka atalileta begi lako. Sawa mamangu?
Mimi nataka nirudi shule baba, na lengo la kusoma, mimi nataka nikusaidie. Haya maisha ni magumu. Sasa nitaenda shule lini? Niambie basi babangu.
Atalileta tu, utaenda shule.
Sawa baba.
Ah, sawa.
Baba,
Naam, Karobo. Au umenishtua mwanangu, unasema?
mbona onekana na mawazo? Unawaza nini?
Hamna, sina mawazo wala sijanuna mwanangu. Sema kuna vitu tu vinazunguka zunguka kichwani.
Au nikuimbie nyimbo za Kihindi baba eti eh?
Kwani wewe unajua kuimba?
Ndiyo baba.
Umeenda India lini wewe mwanangu wewe? Haya, imba nikusikie.
Meri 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 teri le kahani he mushikir dura buzumi beana hopae likilalita likilalikiti likahani he nai dura buzumi beana hopae.
Karobo huyo jamani. Kumbe unajua kuimba mwanangu.
Ndiyo, unajua baba hiyo nyimbo ina maana gani kwa Kiswahili?
Sijui ina maana gani mwanangu Karobo.
Hii nyimbo inasema hivi, usilie babangu, hata kama tunapitia magumu, Mungu yupo pamoja na sisi. Nakupenda sana babangu kipenzi.
Mwanangu. Nikuelewa mwanangu.
Kwa hiyo Karobo ndio mmehamia hapa?
Hapa ndo maskani kwetu.
Kumbe hapa ndo maskani kwenu.
Ndo hapa ndo tunapoishi sasa.
Basi nitakuwa nakuja kukuona rafiki yangu Karobo. Nimekuletea zawadi hapa. Nilivyopita mwanzoni nilipita hapa nikakuona. Nimeenda kukununulia machungwa hapa.
Asante.
Haya basi poa, mimi naondoka basi.
Haya, bye.
Ah, poa basi baadaye.
Hawa wanamenya machungwa ameyatolea wapi? Ina maana huko dampo walikuwa ombaomba mpaka wamepata pesa wamenunua machungwa. Nikasema ngoja nichelewe kurudi na wakomeshe. Nikirudi ndio nije nipike, lakini cha ajabu na akuta anakula machungwa. Sasa hapa dawa yake niende nikayaparamia yale machungwa ni yale, nionyeshe mimi ni nani. Haiwezekani wawe na hela afu washinde kuniambia. We Karobo, haya machungwa mmeyapata wapi?
Sasa mbona unafika unamfokea mtoto?
Yaani nyinyi kwa hiyo kwa jalalani mlikuwa mnaishi ndio mlikuwa mnafanya kazi, mmepata hela kuna machungwa, si ndio? Au nyinyi kumbe mlikuwa omba omba nyinyi? Ndio maana nilikuwa nashutumiwa na jamii. Ndio maana nilikuwa nalaumiwa naonekana mimi mbaya. Kumbe nyinyi wafukunyuku, nyinyi mlikuwa mnafanya mambo huko mnaomba omba, muonekane mna shida ili mimi msababishe mimi nichukiwe na watu, si ndio? Sasa sikilizeni. Huo muda sio kula machungwa, huo muda sio kukaa hapa. Kinachofanyika machungwa, ngoja nionyeshe show kwanza machungwa afu mambo mengine yaendelee. Wapuuzi. Si mnanielewa? Nyinyi si mna hela, mnanunua machungwa baada ya kununua vitu vingine mkala. Haya machungwa sio mazuri sana kwa afya yenu. Nataka niwaonyeshe kwa machungwa yakoje. Alafu nyinyi ina maana mnaona sifa mimi ninavyopata sifa mbaya mtaani eh?
Watu wanavyoniambia, oh, Mama Karobo ananitesa mumewe, Mama Karobo analomba. Kumbe mnajitesa wenyewe, kwa sababu mimi sikuwatuma muende mkae omba omba mpate hela mununue machungwa, sikuwatuma kamwe. Tena nikimeja hivyo naona inanichelewesha. Kwa kweli wewe Karobo, sikia nikwambie. Wewe naona wewe ndio mwenye kielele, mtoto mdogo una kilanga wewe. Haiwezekani wewe bega kwa bega na babako muwe mnapita kuombaomba.
Ah, Karobo mbona kelele? Bana unanipigia kelele. Sasa Karobo kakufanya nini? Wewe unajuaje kama Karobo ndo kayaleta haya machungwa?
Wewe achana na mimi kwanza, ungejua nilikuwa na hasira na wewe. Yaani hizi zote ni dharau. Yaani nakula tu ndo kwa sababu ndo vile nimevikuta, lakini itakuwa nisile kabisa.
Ungeuliza. Afu acha gubu. Au machungwa unajua, au machungwa sio ya kula hayo. Au ni sumu ya panya. Tumesikia vipanya humu ndani kwako vinalialia. Tumesikia vipanya.
Hamna panya wala sumu ya ng'ombe. Nyinyi ni wanafiki. Na nyinyi siku hizi mmekuwa omba omba.
Sawa, hata kama sisi omba omba, hata wewe ni omba omba. Mbona umefika unaomba machungwa yetu? Umemuomba umeyatafuta wewe? Wewe pika ugali.
Usimtumbulia macho kama ndugu na wewe. Haya babake, nakula baadaye. Na nataka niwakomeshe. Na leo mtakula jeuri yenu, kwa hata kama napikia pilau lakini nimegaili. Nawapikia ugali na mlenda, maana mchicha nitakuwa nimewapendelea nguruwe pori nyinyi.
Pika hata huo ugali na mlenda. Kwani si kikubwa tu nani tuende chooni. Si ndivyo mwanangu? Pika hata huo ugali na mlenda. Chilikoje ni bahati. Vikiamka hapo na kupoyola kifimbo cha kwenye kichwa ndio ujue kwamba na mimi nimekasirika. Kaka kinaongea sijui ni laana hii. Wanawake kama hawa wamefuru duniani hapo. Jamani, Karobo.
Abe baba.
Ah, sasa usilie maana wewe unajuaga machozi yako karibu. Si umeshalizoea ni mama yako? Mama yako mzazi huyu. Pata mama wengine wanapata mama wazuri wewe.
Niwaambia hili swala halihitaji papara. Umeona tumefanya mambo yetu kiustaarabu, tumefanya mambo yetu stepwise, ndio maana tumefikia hatima mpaka leo tumepata Baba Karobo. Binafsi ningependa kuwashukuru kwanza kwa umoja wenu wote na kwa ushirikiano ambao tumeoneshana mpaka tumefikia leo hatua ya mwisho kabisa tumepata Baba Karobo, kwa sababu ilikuwa ni simu moja tu tumeweza kumpata Baba Karobo. Kwanza pia hapa tunapata funzo pia kwamba katika mambo yetu tunayofanya yote inabidi tuwe na ushirikiano, lakini pia tusiwe na pupa, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kiende hatua kwa hatua mpaka tunaweza kufikia jambo hili. Au mnaonaje?
Sawa. Lakini kuna kitu sijakipenda. Kitu ambacho alichofanya mke wangu pamoja na Kibanio. Nafanya kitu kibaya sana. Yaani wanajua Mama Karobo ni mtu mbaya kwa Baba Karobo. Alafu wanaruhusu kupeleka Baba Karobo kwa Mama Karobo. Hilo jambo mimi silipenda kabisa. Kwa sababu kama ni sehemu ya kukaa, sehemu mbona zipo nyingi tu. Hapa kwangu kuna vyumba vitatu humu ndani. Ningeweza kumpa chumba kimoja, angeweza kukaa yeye na mwanae. Licha hapa kwangu kuna vyumba vingi vinapangishwa mtaani. Tungeweza kumtafutia chumba sehemu, angeweza kukaa na mwanae. Lakini sio kumrudisha tena kwa Baba Karobo. Hilo jambo sijalipenda kabisa na sio jambo zuri mlilofanya.
Ila kweli, kwa nini tumempeleka kule wakati yule mama ndo kasababisha mpaka sisi tunahangaika kumtafuta Baba Karobo? Baba Karobo hatujui yuko wapi na mtoto. Leo hii Baba Karobo kapatikana, bado tunamwachia tena yule mama. Ila yote kwa yote, mimi nimefurahi sana kupatikana kwa Baba Karobo, maana tumehangaika sana, mwisho wa siku amepatikana. Siati Zujat.
Ni kweli Nupti. Yaani tena haswa, maana nilikuwa na shauku sana ya kumuona Bakarobo. Hata kama nimesikia mmempata, yani leo nitalala kwa amani, maana toka amepotea nilikuwa sina amani kabisa. Ni jambo la heri sana. Nimefurahi sana kusikia hivyo jamani.
Ni kweli shemeji, lakini tulikuwa hatuna jinsi kwa sababu tulivyoenda pale yule baba yake na mama Karobo alionyesha kabisa ushirikiano kuwa yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo tulishindwa kufanya maamuzi yoyote mimi na Naa. Ilibidi tukubaliane na lile jambo alilozungumza mzee ili mambo mengine yaendelee, na tulijua kabisa kwamba tutaweka kikao chetu na tutazungumza mambo mengine.
Ni kweli mume wangu, tusamehe sisi, mimi na Kibanio. Si unajua sisi wanawake mambo yetu ni mengi, tunafikiria vitu vingi kwa wakati mmoja.
Sawa, haina shida kwa sababu jambo lishapita. Mimi sina lingine la kuongea. Lakini ninavyoendelea kufanya mambo hivi, muda mwingine tunachoshana sasa. Ifike hatua tufanye mambo kwa kushirikiana. Ila sawa, Tukumbuke jamani, tuna vitu hivi tumeshavipata. Konokono pamoja na mate ya fasheni. Kwa hiyo kwa sababu Bakarobo shapatikana, tufanye mpango tuendelee kutafuta machozi ya Makarobo. Na mara ya mwisho tulijadiliana ya mate tuende kwa Makarobo kuchukua mate na hatukumkuta. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoona huu ndio muda mzuri sasa kupata machozi ya Makarobo. Tusahau jamani, mganga akatuagiza vitu na muda mwingi umepita mpaka sasa hivi hatujapata vitu vyake. Tumeelewana?
Hapo shemeji umeongea kitu kizuri sana. Kwa sababu hata sisi tungesema tuchukulie pupa ya kutaka kumtoa, tungepata wapi hayo machozi? Kwa hiyo ni jambo la heri aendelee kubaki pale ili na sisi tunapanga mipango yetu mizuri juu ya kupata machozi.
Basi sawa. Cha kufanya kwa muda huu basi tumwache aendelee kukaa kwa Makarobo. Lakini cha kusisitiza kwamba tufanye juu chini tupate machozi. Hamna kingine zaidi ya machozi. Kwa sababu tukipata machozi tu moja kwa moja kwa mganga ili aweze kutusaidia swala letu. Nadhani wote tumeelewana, nadhani wote hamna mtu ambaye asijua swala hili.
Ya kweli kabisa. Hapo nakubaliana nawe kabisa. Inabidi tufanye hivyo.
Sawa? Basi mimi sina kingine cha kuongea. Tufanye ni hivyo.
Sawa.
Dada, bora hivyo umekuja. Na umekuja wakati muafaka kabisa ambapo mama Karobo ametoka. Yaani sasa hivi ndo amekuwa na hasira kupita maelezo. Bora hata kipindi cha mwanzoni alikuwa anatuchamba anatuchamba, anapika chakula tunakula anaondoka. Sasa hivi anatuchamba afu anakuambia mtakula nikirudi, ngoja nikawatafutie, na anafika saa 11 12 jioni. Sasa unajua najitahidi kuonyesha tabasamu kwa mwanangu Karobo. Karobo hapa ili asijisikie vibaya mwanangu akajisikia mpweke mpweke, sio vizuri. Na kama unavyojua hata shule bado hajaenda mpaka sasa hivi. Begi lake hatujui aliliweka wapi mama Karobo. Yeye muda wote anakuambia nililiacha sehemu fulani nitalileta, na mpaka leo hajalileta. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie dada yangu, Mungu kakuleta dada, nataka utuhamishe hapa kwa mama Karobo. Fanya chochote, fanya chochote, juu chini, chini juu, lakini hapa kwa mama Karobo utuhamishe. Umeona? Na ukishindwa kutuhamisha dada yangu, kuna siku watakusaidia watu kutuhamisha. Huku tumebeba, tumepanda lile gari la miguu minne, tunapelekwa malaloni na tunaimbiwa nyimbo tutaonana tena yani. Kwa hiyo dada, cha msingi fanya juu chini utuhamishe hapa. Ndio itakuwa pona pona yako wewe kuendelea kuniona mimi na mimi kuendelea kukusikia dada yangu, kwa sababu nikisema kukuona nitakuwa naongopa dada. Fanya juu chini. Si ndio hivyo Karobo?
Ndiyo baba.
Ndio tulikuwa tunapanga na Karobo. Tuonee huruma dada. Shangazi yako hapa analia kila siku, baba. Basi tutoroke twende tukaishi majalalani kama mwanzoni. Kuna afadhali hatutukanwi. Nikamwambia mwanangu tulia, hujakuwa. Kwa hiyo ndio tulitaka tukwambie hivyo. Tusha discuss lakini na Karobo.
Nisikize kakaangu. Mimi sio kwamba haya maisha ambayo mnapitia nayapenda. Hapana. Sifurahishi nayo hata kidogo kaka yangu. Na hapa unaponiona nipo kwenye harakati hizo hizo ambazo unazizungumzia, swala la kuwatoa hapa katika mikono ya mama Karobo. Lakini unapozungumza swala la kutoka hapa, mimi kama dada yako sishindwi kukutoa hapa. Lakini tunakuwa tujafikia lengo kaka yangu. Kuna jambo tunatakiwa tulifanye juu ya mama Karobo kabla hujatoka kwake. Tumetoka kwenye kikao kudiscuss hili jambo kaka. Mimi, Lahasa, Nasra, Nupti pamoja na Zujat. Tunataka tukuhamishe hapa mikononi kwa mama Karobo. Maana hii sehemu sio salama kabisa kwako kaka yangu.
Sio sehemu sahihi, ila ameondoka, ameshatuaga hapa, ametutukana akasema tutakula akirudi. Sio sehemu sahihi dada. Kumbe unalifahamu na wewe.
Lakini kaka, maisha yana siri nyingi sana. Ili tufanikiwe jambo letu, lazima tuwe wavumilivu kaka. Mimi pia naumia changamoto unazozipitia. Lakini nikisema leo hii nikutoe hapa, hatutaweza kufanikiwa jambo letu. Kwa hiyo nikuombe tu kaka yangu, vumilia. Muda sio mrefu atakwenda sawa. Sawa anti yangu Karobo?
Ndiyo anti.
Vumilia anti yangu. Mimi anti yako napambana kwa ajili yenu. Napambana kwa ajili ya kaka yangu na wewe mwanangu. Na sipendi kabisa maisha mnayopitia na naumiza kichwa kila siku. Silali, sipati usingizi kwa sababu yenu. Umenielewa kaka yangu?
Ah, basi sawa dada, nakuamini, nakupenda dada yangu, lakini mimi cha kukukumbusha tu, naomba usijisahau kwamba mimi ni kaka yako. Yani pambana ujuavyo. Kama hayo unaoniambia yakitimia, tafadhali tuondoe kwa huyu mama. Nikaibilisi.
Ndiyo, lakini anti, nashindwa hadi kwenda shule kwa sababu ya huyu mama. Begi anasema sijui kaliacha wapi, yani vituko juu ya vituko ndio anachofanya huyu mama.
Usijali anti. Muda sio mrefu tutafanikisha, utasoma vizuri, utakula vizuri, utalala sehemu nzuri anti yangu. Sawa Karobo?
Karobo mwanangu, umesikia mwanangu anavyoongea kwa uchungu? Usijali mwanangu, ngoja tuwaache wafanye kazi yao, tutaondoka tu hapa, sawa? Na tukiondoka ndipo utakapoenda shule. Ila kwa sasa huwezi kwenda shule mwanangu.
Ah, basi sawa. Sasa kaka, mimi naomba tu niwaache. Nitakuja kesho kuwaona. Sawa anti yangu eh? Sasa ngoja nikuachie hela kidogo ukanunue chakula ule na baba yako, sawa? Nashika.
Asante anti.
Usimpe mtu. Haya, kaka, ngoja nikupe hii 10,000 ukae nayo tu kama balance.
Dada na wewe afadhali, unajua kuna muda kinakwambia mtakula nikirudi, kila au mwataiona sitaki huko.
Basi sawa kaka yangu, hana shida, ngoja niwaache.
Haya, asante sana dadangu.
Bye auntie.
Haya, bye anti.
Loi,
Niambie kipenzi.
unajua mnaweza mkapanga kitu alafu kisitimie. Najua huwezi kuelewa kwa nini nakwambia hivyo. Siku zote mkiamua kufanya jambo fanyeni kweli, ili isije kafikia ule msemo wa kwamba mipango sio matumizi. Ninapokuambia hivyo namaanisha kwamba nadhani huu ni muda mwafaka wa kufanya jambo letu. Kwa hiyo tujitahidi, tupambane.
Hamna shida mpenzi wangu. Kwa kuwa hicho kitu uliniahidi na uliniambia utaniambia huo mpango. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kukusikiliza mpenzi wangu, uniambie huo mpango.
Mpango wangu mimi bado uko pale pale, na nilichokuwa nakiongea nilikuwa namaanisha, sikuwa tu naongea ili kwa kujifurahisha. Sasa inabidi nikikwambia kitu ukitekeleze na ukifanye.
Yaani hapo ndio ninavyokupendeaga mpenzi wangu. Yaani naamini fika kuwa kama unanijali kwa sababu unaona kabisa unanipambania la azizi wangu.
Hakuna kitu huwaga napata faraja au huwaga nafarijika endapo pale tukaongea jambo letu alafu tukakubaliana, tukaongea kitu tukaelewana. I say nakupendeaga kitu hicho tu Loi, na ndio maana mimi huwaga hata nikiona labda tunaanza kutetereka, tunaanza kama tutengane hivi, I say huwaga naumia sana, kwa sababu siwezi kukaa mbali na wewe. Na nikwambie tu my dear, yani naweza kusema kwamba naweza kuzunguka kote, lakini mwanamke ambaye anajua thamani yangu I swear ni wewe. Kwanza unaniwezea, unanipenda vizuri mpaka mimi mwenyewe najisikia furaha sasa kupendwa. Na mimi tu nikutoe wasiwasi, nakupenda sana. Na katika hii vita ambayo ipo mbeleni mwetu, sisi ni washindi. Nikwambie kitu kimoja, nahitaji umpigie simu mamako mzazi.
Nimpigie mamangu mimi simu, yaani mamangu mimi.
Yeah. Nataka umpigie simu mamako mzazi, alafu mwambie aje nyumbani kwako. Mwambie tu mama, nimekumisi, njoo nitembelee.
Kumpigia tu.
Ndiyo, unamwambia mama, njoo nitembelee, nimekumisi. Atakuja tu, yule ni mama yako.
Mama Karobo tena.
Halo mama.
Halo mwanangu.
Shikamoo.
Ah, marhaba mwanangu, za kwako?
Salama tu.
Sijui za huko mamangu. Ah, salama tu, wazima.
Ah, nashukuru Mungu kama mko mnaendelea vizuri, na mimi natumaini ni mzima wa afya kabisa mamangu. Ondoa shaka kabisa, niko naendelea vizuri. Ila nimekumisi mamangu kipenzi.
Ah, yamekuwa hayo. Ah, nimekumisi pia mtoto wangu.
Naomba uje nyumbani.
Ah, yamekuwa hayo. Haya, ngoja basi nitafute tafute muda, maana bado nilikuwa nafanya kiusafi kidogo, afu nitakuja.
Ah, basi hamna shida.
Haya mwanangu.
Mwah.
Haya.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.